Kinana maisha yake ya mwanzo, makuzi yake sikuwa nikiyafahamu, lakini nimekuja kumfahamu akiwa katika mambo ya kisiasa haya, na hasa hasa miaka miwili mitatu iliyopita alipokuwa akijitahidi na pamoja na Nape kufufua chama hicho cha CCM, na kwa kweli walifanya kazi kubwa sana kutembea hata katika maeneo ambayo viongozi wengi walikuwa hawajafika, na baadhi ya zoezi hilo CCM ilipanda chati sana, nadhani ilichangia katika matokeo ya uchaguzi uliopita.
Lazima tukubali kuwa kuna wakati wa kufanya kazi na kuna wakati wa kupumzika. Naelewa ugumu mnaoupata wa kutonikubalia. Mnakubali tu, naelewa. Kila nikiwatizama, na nimepata message nyingi na hata nyuso zenu nikizitizama hivi bado mnauliza kama je, huwezi kubadili mawazo.
Tunafahamu kwamba katiba ya CCM ni katiba ambayo inazungumzia kujenga umoja wa kitaifa, umoja wa miongoni mwa wanachama na umoja wa Zanzibar na Tanganyika na majirani zetu. Sasa tunapoona kwamba matamshi ndani ya baadhi ya viongozi wa chama yakizungumza vibaya, tena sio vibaya wenyewe, ni sio kwa kisiasa, kama tulivyosikia jana kwamba mtu anasema sisi kwa sababu ni viongozi, yaani kwa maana sisi CCM ni viongozi, basi nendeni mkafanyie fujo upinzani. Huu ni uvunjaji wa katiba ya chama na imani za mwanatano ambazo sisi wengine tulikuwa wanatano zamani na tuliapa imani ya wanatano kuleta umoja, kuleta ushirikiano, na tukaimba nyimbo kwenye wimbo wetu wa taifa unazungumzia kuleta umoja na mshikamano Tanzania. Lakini tunakuta kwamba kiongozi anavunja sheria za nchi, kiongozi anavunja katiba ya nchi kwa kusema kwamba nendeni upande wa pili mkafanye fujo. Unaweza ukaona kabisa kwamba huyu kiongozi ameweza kuzungumza haya maneno kwa sababu ndani ya chama kuna ombwe, kuna mtu ambaye hakufanya kazi, na huyo mtu lazima awe ni katibu mkuu ambaye angesema sio lugha ya chama hii, lugha ni lugha ya watu wengine ambao sisi kama chama tukifahamu. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kuna dalili za wazi kabisa ambazo sio lazima uwe jikoni kujua, lakini matendo ya watu yanapokuwa yanajionyesha ni kwamba kuna kitu fulani kimepwaya. Na nafikiri pengine kuondoka kwa Kinana kutasaidia kuwafanya watu wakajirekebisha na kumteua mtu ambaye ana uwezo wa kufikiri kama Kinana.